Yes, karibu kujua yaliyoandikwa leo kwenye magazeti mbalimbali kwenye habari za michezo. Hii ni Mtebe TV na kimbunga Hidaya kinaendelea kupungua kasi na mvua zikiendelea kutaradadi kwenye baadhi ya maeneo hususan pwani ya Tanzania. Na kwenye magazeti hii leo mengi yameandikwa, mengi yametokea na ligi inaendelea kwa upande wa ligi ya Tanzania bara. Huku gazeti la Mwanaspoti wao wameandika mwenye namba yake anakuja, vita ya baki kwa Simba na Azam FC. Na ligi kuu Simba dhidi ya Tabora United watakipiga kesho Jumatatu saa 10 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex. Nafasi ya Kibu Yanga, kocha ataja eneo moja litakalombeba. Na simulizi nzito ya Mandonga utaipata hapa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Kwa nini Mgunda asiaminiwe Simba? Swali hili watu wanaendelea kujiuliza. Na du Sancho agoma kurudi United. Huku ligi kuu leo ni Mashujaa dhidi ya Yanga saa 10 jioni kwenye uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma, na wamepokewa kwa mashamsham kweli kweli, mapokeo mazito wamepokewa nao Yanga huko Kigoma. Na kwenye gazeti la Habari Leo wameandika Yanga hesabu kali Kigoma leo, JKT Singida Fountain Gate zajiweka pazuri, huku Coastal waitisha Azam. Mgunda bado aota ubingwa Simba. Ni kweli ataweza kutoa ubingwa kwa msimu huu? Tunaendelea kusubiri. Gazeti la Nipashe wanaandika Simba FC ya tamba haishi mpaka ishe. Naye winga Karabaka atoa siri baada ya kufunga bao lake la kwanza. Azam FC yaifuata Yanga kwenye michuano ya FA. Arteta afunguka, Jesus haondoki. Huku gazeti la Mzalendo wao wakiandika Gamondi aipania Mashujaa, Mgunda roho kwatu Simba. Waziri mkuu ashiriki kampeni ya mazoezi ya Wizara ya Afya. Huku Dr. Tulia, Dr. Ndumbaro wanogesha amsha amsha Betika Mbeya Marathon. Hivyo ndivyo yaliyojiri leo kwenye magazeti ya Tanzania, hususan kwenye habari za michezo.